Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Ripoti kutokea mkoani Morogoro. Wananchi watatu wa kijiji cha Kilosa Mpepo wilayani Malinyi mkoani Morogoro wameuawa na tembo waliovamia maeneo yao wakati wakielekea shambani kufanya shughuli za kilimo. Wananchi hao Koletha Gimwalasa, Godfrey Sawasawa na mwingine ambaye hakufahamika mara moja jina lake isipokuwa mavazi yake yameonyesha ni mtu wa jamii ya kabila la Wasukuma, wamevamiwa na kuuawa na tembo hao wakati wakielekea shambani, ambapo ndugu wakaeleza hali ilivyokuwa.
Alivyotoka hapa asubuhi alielekea hapo kwa dada, alikuja akabeba madumu kuelekea shamba na watoto wa dada zangu watatu na mtoto wa kakangu mmoja. Jumla kati yao walikuwa wanaume watano na mtoto wa kike alikuwa mmoja. Walielekea shamba, walifika shamba akawaelekeza watoto wake kusema naelekea kwenda kuchukua kisu pale mbele, kwa sababu walikuwa wanakata kama hapa. Yeye alienda shambani kwake kwenda kuchukua kisu. Pale ndipo alipokwenda kule akaanza kupata na ajali ya tembo.
Kutana naye njiani kipindi tembo amekimbia kutoka maeneo mengine ya shamba, anataka kukimbilia kwenda kwenye mto mkubwa kuvuka aende Kilombero. Kwa hiyo bahati nzuri kwenye njia ambayo njia iko katika tu mazingira ya mashambani tu kwenye ile mipaka ambayo tunaoitembea. Ndio bahati mbaya amekutana nao, walikuwa watu wanne, mama akatangulia mbele, mtoto wawili wako kati, baba yuko nyuma. Yule tembo alipofika, wale wajukuu wakabidi wamwambie bibi, tembo huyo. Kuja kutaharuki tembo, Hamadi tembo ndo akawa amefika katika tukio na kumjeruhi bibi, akaja akawa amefariki. Marehemu alikuwa amejeruhiwa sana ni sehemu ya paja, anaonekana alichoma pembe na kumchakaza. Kwa hiyo sehemu ya paja ilichakaa na alikuwa akitoka damu puani na masikioni, inaonekana maana sijajua, lakini alikuwa kamkandamiza chini, maana tulikuta na mavumbi tu puani, mdomoni, michanga.
Baadhi ya wananchi wanabainisha wanavyokabiliana na tembo hao kwa muda mrefu bila mafanikio, hasa kutokana na ukosefu wa mawasiliano yanayofanya kushindwa kuripoti kwa hifadhi ili wafike kusaidia kuwaondoa. Mbunge wa jimbo la Malinyi Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, viongozi wa mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori nchini TAWA, mamlaka ya hifadhi za taifa TANAPA na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na serikali wamefika kijijini hapo na kushiriki msiba huo. Wamehimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuiomba serikali kuharakisha upatikanaji wa mtandao wa simu wa uhakika, kujengwa vituo vya ulinzi pamoja na kurekebisha baadhi ya barabara za kufika eneo hilo ili kuweka uharaka upatikanaji huduma sambamba na uokoaji pindi yanapotokea majanga ya namna hiyo.
Tunamwachia Mwenyezi Mungu, tuombee wenzetu walale kwa amani, lakini kibinadamu bado kuna haja. Nimewasiliana na kamishna wa TAWA na TANAPA na Mheshimiwa Waziri, hawa wamekuja kuwawakilisha, lakini lazima kijengwe kituo cha kudumu cha TAWA na TANAPA wakae hapa kwetu Mpepo, na hili jambo litaanza mwaka huu huu, sio habari ya mwakani. Pengine najua kuna changamoto za kibajeti, lakini kwa dharura hii inatufikirisha. Na baada ya wenzetu watatu kuondoka, haimaanishi kwamba wale wanyama sasa wamehama, wapo, pengine wataendelea kuwepo, maana ni eneo lao la asili. Lakini sisi kibinadamu na kiserikali lazima tuchukue hatua, na mwaka huu tutaanza kujenga kituo cha kudumu. Askari wa wanyamapori kwa maana ya TAWA na TANAPA watakuwepo muda wote. Changamoto ya mawasiliano huku Mpepo ni kubwa sana, ndio moja ya vitu ambavyo nilikuwa naangaikia jana na leo, lakini tunaamini ndani ya muda si mrefu mnara wetu ambao tunatumia sasa kwa Halotel unaotumia sola tutauingizia umeme wa REA na mawasiliano yatakuwepo makubwa sana. Uwepo wa mawasiliano hauhakikishi kwamba hatutopata ajali pengine au pengine hautuhakikishi kutuongezea uhai pengine, lakini kibinadamu itapunguza sehemu kubwa ya adha hii. Wenzetu wa TAWA na TANAPA wana ushirikiano mkubwa sana na sisi, tukiwapata kwa wakati wanaweza kufika kwa wakati, lakini mawasiliano niseme imekuwa moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitusumbua.
Wakati nimepata zile taarifa, tulikuwa tuko mbali upande wa Mngeta kule. Sasa kama mnavyojua hapo katikati mazingira yalivyokaa, hakuna njia unaweza ukacross hivi ukatokea wapi Malinyi. Ni lazima uende Ifakara uzunguke uje huku. Kitendo hicho cha kuzunguka ilisababisha tukachelewa kidogo, lakini tulituma askari, walipambana kwa kadri walivyoweza na wakafika kwenye majira ya saa 3. Nadhani mliwaona, na walipofika walikuwa tayari kwenda kusaidiana na nyinyi katika kuhakikisha kwamba wanawafukuza wale wanyama warudi kule wanakotakiwa Uwepo.
Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.